Askofu Dr. Isaac Siri Laizer wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora ametoa wito wa Watanzania kusimama imara kutetea haki, akisisitiza kuwa bila misingi ya uadilifu na usawa taifa haliwezi kusonga mbele. Akihubiri Agasti 24 mwaka 2025 katika ibada maalum mkoani Tabora, Askofu Laizer ameelezea kuwa haki si neno la kisheria pekee, bali ni nguzo inayojumuisha uaminifu na usawa, uadilifu na maisha yanayoungana na mapenzi ya Mungu. Kwa mujibu wake, taifa linainuliwa na si kwa nguvu za kijeshi wala utajiri wa kiuchumi, bali ni kwa wingi wa watu wanaotenda mambo ya kiuadilifu. Askofu Laizer ameonya kuwa kupuuzwa kwa haki kumechangia kuongezeka kwa vitendo vya rushwa, uporaji, utekaji na kupotea kwa watu, huku jamii ikibaki kuimba amani bila kusimama na misingi yake. Amesema hali hiyo ni kielelezo cha taifa linalosinzia na kushindwa kukubaliana na uovu, jambo linaloacha mianya kwa viongozi wa binafsi na wahujumu uchumi kupenya kwenye nyanja mbalimbali za uongozi. Katika ujumbe wake, Askofu Laizer amewataka wananchi kutambua kuwa ukimya mbele ya uovu ni mchango mkubwa katika kuangamia kwa taifa. Amesisitiza kuwa hofu na mazoea ya kutozungumza ukweli vinawanyima Watanzania uwezo wa kujenga mustakabali thabiti wa nchi yao. Askofu huyo ameongeza kuwa kuwataka Watanzania wote bila kujali nafasi zao kuhakikisha wanasimamia misingi ya haki, uadilifu katika maisha ya kila siku ili kulinda heshima ya taifa, mustakabali wa vizazi vyao vijavyo. Kwa kadiri tunavyokaa kimya, tunazidi kuruhusu vitendo viovu na uvunjwaji wa haki utawale kwenye taifa, na tunaporuhusu wahuni na wezi wanaoiba na kutumia madaraka vibaya kuingia katika ngazi zetu, uwe na hakika taifa letu linaangamia, amesema Askofu Laizer. Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Usahau comment, kulike pamoja na kusubscribe.